Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakiri kwamba wakati huu wamechoshwa na vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Viongozi hao wamekiri kusema kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni vita ambavyo kwa kiasi kikubwa vimewachosha watu wengi ulimwenguni na kusababisha madhara makubwa. Wanajeshi wa Ukraine pamoja na raia wa kawaida wa nchi hiyo na watu wengi wa magharibi wanazidi kuchoshwa na mzozo wa Ukraine. Rais wa Estonia Alar Karis amekiri katika mahojiano na vyombo vya habari vya serikali ERR. Alipoulizwa na mwandishi wa habari kutoa maoni yake juu ya nini kifanyike ili kuzuia kuenea kwa uovu katika vita ambao umekuwa ukizisumbua nchi za magharibi, rais huyo alipendekeza kuwa Kiev ilihitaji uungwaji mkono zaidi kutoka kwa wafadhili wake wa kigeni, lakini kuna uchovu wakati huu. Walio mstari wa mbele wamechoka, wamechoka sawa na walio nyuma zaidi na wasioonekana, alisema. Njia pekee tunaweza kusaidia kwa kuipa Ukraine usaidizi zaidi ni kuwezesha mafanikio, jambo ambalo linatia moyo. Karis alisisitiza kuwa ingawa migogoro mipya inaendelea kuzuka duniani kote, kazi ya sasa ya nchi za magharibi lazima iwe kuweka kipaumbele kwa Ukraine. Lakini aliulizwa kutoa maoni yake juu ya lengo la mwisho la kuendelea kuunga mkono Ukraine, huku mwandishi wa habari wa ERR akibainisha kuwa hakuna mtu yeyote katika nchi za magharibi ambaye bado ameweza kufafanua ushindi wa Kiev ungekuwaje. Anasema eneo la Umoja wa Ulaya liliahidi kulipa pesa kwa Ukraine, lakini mpaka wakati huu ni uchovu mtupu. Umoja wa Ulaya umechoka kuisaidia Ukraine. Ikiwa hatuwezi kufafanua ushindi, rais akajibu, wacha tuzungumze juu ya kushindwa kwa Ukraine. Alisema kuwa Ukraine lazima ipewe uungwaji mkono wa kutosha ili kuwe na sababu ya kuwa nyuma ya meza ya mazungumzo na kujadili amani. Katika hali ya sasa ya vita vya Urusi na majaribio ya Urusi kulazimisha masharti, hakuna sababu ya kukaa chini kuzungumza hata kidogo. Karis alisema ni wakati wa Umoja wa Ulaya kuendelea kutoa silaha pamoja na fedha kwa ajili ya Ukraine. Wasionyeshe kuchoshwa, wakati huu wamechoshwa kabisa na vita hivi vinavyoendelea. Moscow imesisitiza mara kwa mara kwamba ipo tayari kwa ajili ya mazungumzo ya amani ya Kiev. Hata hivyo, maafisa wa Urusi wamesisitiza kwamba mazungumzo hayo yanaweza tu kufanyika kwa kuzingatia hali halisi ya ardhi na hawawezi kutegemea matakwa ya watu wa Magharibi. Rais wa Urusi Vladimir Putin pia alisema msimu huu wa joto kwamba Moscow ingekuwa tayari kuketi na Kiev mara moja ikiwa ingetimiza masharti kadhaa, pamoja na kukataa ombi lake la kujiunga na NATO na kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine kutoka katika maeneo yote ambayo Moscow inadai chini ya mamlaka ya Urusi. Walakini, kufuatia uvamizi wa Kiev katika mkoa wa Kursk wa Urusi mwezi uliopita, Moscow ilisema kwa sasa haioni sababu ya kufanya mazungumzo ya amani na Ukraine. Hata hivyo, kuchoshwa kwa nchi za magharibi katika kuisaidia Ukraine kumetokea katika siku za hivi karibuni baada ya Ukraine kuomba ruhusa ya kurusha makombora hadi katika ardhi ya Urusi, wakati ambapo Marekani na Uingereza zilizotoa makombora ya Storm Shadow na ATACMS zilikataa na kuahirisha kutumika kwa makombora hayo katika ardhi ya Urusi. Hata hivyo, wachambuzi wa magharibi wanaona kwamba pengine mataifa hayo ya magharibi yameona vita kati ya Urusi na Ukraine ingegeuka na kuwa vita kati ya NATO na Urusi, vita ambavyo ingeleta madhara makubwa zaidi katika ulimwengu wa Ulaya na hata katika mataifa mengine ya ulimwengu. Kadhalika, wakati huu vita hivyo vikiwa vinaendelea, Urusi inaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mengi ya Ukraine, lakini pia inazidi kuteka maeneo na kuwafukuza baadhi ya wanajeshi katika baadhi ya maeneo kuhakikisha inakuwa salama, hasa katika eneo kubwa la Donbas ambalo ndilo hasa walilokuwa wakililenga katika operesheni maalum ya kijeshi iliyotangazwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin mnamo mwaka 2022. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nchi za magharibi zinakiri kuchoshwa na vita vinavyoendelea nchini Ukraine, lakini pia misaada imekuwa ni midogo mno kiasi kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hata wakati wanajeshi wake wakiuawa Lakini pia wakishindwa katika baadhi ya maeneo. Anasema ikiwa Ukraine itashindwa, sababu kubwa ni mataifa haya ya magharibi, wasaidizi wa Ukraine, kukaa kwa muda mrefu bila kutoa silaha na makombora pamoja na fedha kwa ajili ya kuishambulia Urusi katika ardhi yake. Basi unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kama hujasubscribe channel hii, basi fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein.